Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, mambo ni moto. Huko Kigoma unaambiwa watu njiani bwana, hii ndo wanaita PA au sio? Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. So ndo hivyo. Kigoma bwana, leo Zuchu, Dvoice na timu nzima ya Wasafi wamekwenda huko kumsapoti Baba Levo katika kampeni zake za ubunge. Kwa hivyo hapo wamefika na wanazungushwa mtaani. Hatari, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. So maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba eti Baba Levo mbunge hajui hata mswada ni nini. Huyu akaja akasema yani nakasirika kwa sababu kwa makasiriko yatawaua vijana, tufanyeni kezu, tufanyeni yetu. Kama hamumkubali basi kaa mbali, sio maneno maneno kila siku. Huyu anasema kwamba atajulia huko huko bungeni, wewe ulizaliwa unajua kusoma. Kigezo cha kuwa mbunge ni kujua kusoma na kuandika tu. Huyu anasema kwamba hiyo wala sio hoja kabisa. Kazi ya ubunge ni kuwakilisha wananchi wa jimbo lake. Mengine atayajulia huko huko. Kwa sababu kwamba kazi ya bunge mojawapo kazi ya bunge mojawapo na ni kubwa ni kutunga na kuandaa sheria. Sasa huyu ataenda kuchangia nini bungeni kuhusu kuandaa sheria? Huyu anasema kwamba atajua tu mbele kwa mbele. Nafikiri hata Msukuma kipindi anagombea kwa mara ya kwanza hata yeye alikuwa hajui vitu vingi, ila sasa hivi kashakuwa nguli, humwambii chochote. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa waliopo ndani ya bunge wao wamechangia nini? Huyu anasema kwamba kwa hiyo ukijua maana ya mswada inatosha kuwa mbunge. Huyu akaja akasema kwamba shida mnaojua mswada ni nini hamtaki kutangaza nia. Mpo kimya. Huyu anasema matunda ya kufanya kazi. Huyu anasema kwamba hii ni vumbi au ni video graphics. Zitto namuonea huruma ise. Haina issue tena. Kama unapenda Baba Levo weka like hapa. Okay. Shida mabodaboda wengi hawana kitambulisho cha mpiga kura. Huyu anasema kwamba Baba Levo hapo haujapata ubunge, tumbo lipo hivyo. Huo ubunge ukiupata hilo tumbo unaweza kweli hata kutembea. Huyu anasema siku hizi bila wasanii hamtoboi kabisa kampeni zenu. Kwani zamani ilikuwaje jamani kipindi wasanii walikuwa sio wengi?